Familia moja pamoja na wapenzi kuuana vimeongezeka hapa nchini Kenya katika siku za hivi majuzi. Mwanahabari Brian Otieno anaangazia swala hilo linalosingiziwa kuchochewa zaidi na ujio wa homa ya Korona.
Kisa cha Jumamosi cha mwanamume mmoja kumuua mkewe mjamzito ni mojawapo ya matukio hayo ya kusikitisha. Malumbano majumbani yameongezeka pakubwa na kuilazimu serikali kulizungumzia suala hilo kwa msisitizo mkubwa.
Now is not the time to engage in disputes and to bend about in terms of conferring domestic violence to our partners.
Inavyojiri ni kwamba suala hili limeendelea kushuhudiwa ulimwenguni kote, kama anavyodokeza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Over the past weeks, as economic and social pressures and fear have grown, we have seen a horrifying global surge in domestic violence.
Na watoto pia hawajasazwa. Kisa cha mwanamke mmoja kudaiwa kuwaua wanawe wawili mtaani Kayole kikidhihirisha haya bayana. Mwanamke huyo alisemekana kuutenda unyama huo kutokana na kilichodaiwa kuwa ugumu wa maisha, ugumu huu ukisababishwa na vikwazo vinavyoandamana na janga la Korona. Mwanasaikolojia Regan Elmad anayehudumu katika kituo cha Carolina for Kibra kinachojihusisha na kutoa usaidizi kwa waathiriwa wa dhulma za kinyumbani anasema janga la Korona linasingiziwa.
Domestic violence or gender-based violence have been there since time immemorial, so to say, rather so to speak. It's only that they have not been given much attention or much airwave as should be.
Kwa mtazamo wake, visa kama hivi vinaweza kuzuiwa mapema.
Whenever you as a victim have noticed that your partner is meting some form of abuse to you, whether physical, economical, sexual, or whichever form, take a step back and try have a chat with them. If at all they'll be willing and open to that. If they refuse, don't keep silent. The more we keep silent, the more the abuse escalates. It takes different tolls every day and ultimately leads to death.
Brian Otieno, KTN News.
Kwingineko, mbunge